Siku chache mara baada ya Baba D TV kuripoti kuhusiana na adha waipatayo watumiaji wa barabara inayotokea Kintinku kuelekea Makanda na ahadi iliyotolewa na serikali kuhusu ujenzi wa barabara hiyo, ahadi hiyo sasa imeanza kutekelezwa. Baba D TV imeshuhudia mkandarasi akiwa saiti huku akiendelea na kazi ya upanuzi wa barabara, usambazaji wa vifusi na ushindiliaji wa vifusi, huku kazi ya upanuzi wa madaraja korofi ukiendelea. Aidha, viongozi wa kijiji cha Makanda wametakiwa kuwahamasisha wakazi wa eneo hilo ili waweze kushiriki katika zoezi la kusogeza nguzo zilizoachwa pembezoni mwa barabara hiyo ambayo kwa sasa ipo kwenye matengenezo. Viongozi hao wametakiwa pia kuwashirikisha wakazi wa kijiji cha Mpendo. Sasa ni dhahiri kwamba ile kero ya muda mrefu ambayo wananchi watumiayo hii barabara waliokuwa wakiipata kwa muda mrefu sasa huenda ikafikia tamati. Nikiripoti kutoka tarafa ya Kintinku, kijiji cha Makanda, wilayani Manyoni, ni Baba D wa Baba D TV.
Baba D TV imefika site na kuona mkandarasi akiwa site na kazi ikiendelea. Daraja lile korofi ambalo tuliliona katika taarifa iliyopita limeanza kushughulikiwa, lakini kipande cha barabara kutokea Kintinku kuelekea Makanda pia kimeanza kujazwa kifusi na kushindiliwa.